Uongozi wa Chuo cha Elimu ya Biashara CBE umefanya mkutano na vyombo vya habari na kuelezea maandalizi ya mkutano wake wa 4 wa biashara na maendeleo ya kiuchumi. Akizungumza na waandishi wa habari mjini Dodoma, kaimu mkuu wa chuo Profesa Edda Tandi Lwoga amesema kuwa lengo kuu la mkutano huo ni kuwaleta pamoja watafiti, wataalamu wa biashara, wajasiriamali na wadau wa maendeleo kutoka sehemu mbalimbali duniani na kuchangia katika maendeleo ya kiuchumi katika maeneo tofauti.
Naitwa Profesa Edda Tandi Lwoga, ni kaimu mkuu wa chuo cha elimu ya biashara CBE, ambako tuko Dar es Salaam, lakini pia tuna campus ya Dodoma, Mwanza na Mbeya, na leo tuko hapa jijini Dodoma kuongelea kongamano la 4 la kimataifa ambalo linaangalia maendeleo ya biashara na uchumi. Hili kongamano lilianza kuanzia mwaka 2020 na sasa hivi ni kongamano la 4 ambako tunaenda kuangazia anga ya maendeleo ya biashara na uchumi, na mada kuu katika mkutano wa mwaka huu inaenda kuongelea Business Investment and Environment for Economic Development, yaani kwa Kiswahili ni mazingira ya uwekezaji wa biashara kwa maendeleo ya uchumi.
Profesa Edda ameongeza kuwa mada zitakazojadiliwa ni uwekezaji, uvumbuzi, biashara za kimataifa, sera za kiuchumi na masuala yanayohusiana na maendeleo ya kiuchumi, pamoja na kupata fursa za kujifunza, kubadilisha mawazo na kujenga mtandao wa kitaalamu.
Hivyo tunakaribisha umma na wataalamu na watafiti wote kuja kuhudhuria, na tunategemea kwenye kongamano hili tutakuwepo na mawasilisho ya kiutafiti zaidi ya 100, na pia tutakuwa na wasemaji wakuu wengine ambao watawasilisha mawasilisho yao, ambaye ni Professor Elisante Ole Gabriel ambaye ni Chief Court Administrator of the Judiciary of Tanzania, lakini pia tutakuwa na watafiti kutoka ndani na nje ya nchi kama Professor Irmeli Mustalahti ambaye anatokea University of Eastern Finland. Pia tutakuwa na Professor Jussi Laine, yeye naye anatokea Finland, University of Eastern Finland. Pia tutakuwa na Professor Willy Ngaka, yeye anatokea Kyambogo University. Tutakuwa pia na Professor Don Yang, yeye anatokea China katika chuo cha Southwestern University of Finance and Economics. Pia tutakuwa na Professor Deus Ruhumbiza, yeye anatokea chuo kikuu cha Dar es Salaam katika ile kampasi yao ya Iringa MUCE. Mawasilisho ya katika ile kongamano letu hili la 4 yatajikita katika maeneo yafuatayo, maeneo kama 8 ambako tutawasilisha tafiti hizo tofauti tofauti. Tutakuwa tunaangalia pia mazingira ya biashara na kurasimisha biashara, lakini pia kutakuwa na tafiti kwenye maeneo ya uwekezaji, maeneo ya teknolojia na ubunifu, lakini pia tutaangalia katika maeneo ya masoko. Kutakuwa pia na mawasilisho kwenye maeneo ya biashara ya ndani na uchumi usio rasmi, lakini pia tutaangalia na mambo ya ajira na vijana, na pia tutaangalia mambo ya mafunzo na ushirikiano wa viwanda kwa maendeleo ya biashara, lakini pia tutaangalia viwanda na maendeleo ya kiuchumi. Kwa hiyo lengo kuu ni katika kuwasilisha hizi tafiti na pia kushirikisha tafiti ambazo zimekuwa zikifanyika ndani na nje ya bara la Afrika.
Na kwa mwaka huu mgeni rasmi atakuwa ni Rais mstaafu wa awamu ya 4 Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete. Kongamano hili linataraji kuanza tarehe 21 hadi 22 katika ukumbi wa mikutano wa Treasury Square jijini Dodoma, ukihudhuriwa na wadau mbalimbali pamoja na wasemaji muhimu kutoka nchi mbalimbali. Juliet Yustad, Ngasa TV.